Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live kupitia Maswa Digital TV. Nenda YouTube, kaandike Maswa Digital TV. Subscribe, like, comment na sambaza linki ili kusudi wajanja tuwe wengi mjini. Mastori ni mengi sana Maswa Digital TV kule, na mimi niko live. Ijumaa hii ndo kuna draw ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Nani na nani atakutana? Kumbuka Dar es Salaam Young Africans yuko poti namba 4 na namba 3.
Tatu.
Alafu Simba yuko namba 2. Naona? Kwa hiyo ina maana kwamba kuna possibility hao watu wanaweza wakakutana.
Kama kuna kitu Yanga tunakitamani, masuala ya kusapotiana timu nne yameisha hapa kwenye kufuzu makundi. Kama kuna jambo Yanga tunalitamani ni kukutana nao kwenye makundi. Uzuri tukikutana nao kwenye makundi, guarantee point 6 hizo. Tushafuzu. Kwa sababu makundi haya timu zote 16 tukiziangalia zile, lazima kila mtu tafute kibonde wako. Sisi kwenye timu zote zile kibonde wetu ni huyu. Ndio kweli. Yaani sisi tukiangalia timu 15, mtu ambaye tunawahi kupata pointi 6 ni huyu Kolo. Wala sio jambo la kuficha. Kwa hiyo Ijumaa tunamuombea sana Mwenyezi Mungu atusaidie. Atakayepanga panga zile draw atuletee huyu. Haiwezekani timu ipo kwenye hatua ya makundi haijashinda hata mechi moja. Haiwezekani, huyu ni msanii. Timu inacheza hatua makundi haina ushindi. Huu ni mchongo tu wa kanuni. Leo tunaamka asubuhi tunaambia basi tunaposti magoli yetu yatupeleka makundi. Posti na nini hawana. Timu hata goli la kwenda makundi huna. Unafanya nini hatua ya group stage?
Sawa bwana, Ally Kamwe huyo anasema hivyo. Unasemaje Dani? Kana wataka wa Simba ka Ally Kamwe.
Of course, Ali Shabani Kamwe moja kati ya wasemaji ambao wamekuja kuichangamsha soka Tanzania. Yaani ukiwatoa wale ambao shazoeka siku zote akina Masau Bwire, akina Tobias Kifaru, mmoja wapo atakuwa ni huyu, akina Ali Shabani Kamwe, akina Ahmed Ali, akina Zaka Zakazi na watu wengine. Lakini kwenye issue ya Simba na Yanga kukutana kwenye hatua ya makundi ya Klabu Bingwa Barani Afrika, kuna nafasi moja ndogo sana. Nafasi moja ndogo sana wasiweze kukutana. Yaani nafasi moja ndogo sana kwa sababu kuna uwezekano labda kukutana kwenye hatua ya robo finali kwenye sawa, lakini kwenye hatua ya makundi mara nyingi sana huwaga wanajitahidi sana wachezeshaji wa draw. Yani timu za kwenye taifa moja wasiweze kukutana. Simba yuko kwenye poti ya pili. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kukutana naye ni wa kwenye poti ya kwanza, ya tatu na ya nne. Lakini kama ikitokea Yanga akutana na Simba, haiwezekani kwenye hatua ya group stage, lakini inawezekana kwenye hatua ya robo finali. Ingawaje kwa jinsi ambavyo poti ambazo zimeweza kupangwa, ni kweli Simba kuna uwezekano mkubwa waweza kukutana na Simba na Yanga kwenye hatua ya group stage, kwa sababu Simba yeye mtu ambaye hawezi kukutana naye ni yule ambaye yupo kwenye poti moja, ile poti nambari 2, ambapo pale ukiangalia kuna Simba, kuna Pyramid kukutana nao.
Kwenye Simba kuna Pyramid, kuna Petro di Rwanda, kuna CL Belouizdad.
Yes. Kwa hiyo hawa yeye,
Alafu kwa Yanga kuna TP Mazembe, kuna Al Hilal Omdurman, kuna Yanga, kuna ASEC.
Sasa yeye Simba watu ambao hawezi kukutana nao ni wale ambao anao kwenye kundi lake moja, lakini hawa wengine ni ruksa, yani mtu yoyote atakayeweza kupangiwa inawezekana.